Wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mipango ya William Samoei Ruto kutaka kumiliki chama cha ODM inaendelea kugonga mwamba. Bintiye Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, amekuja kuvaa kiatu cha baba yake na anaendelea kupinga mipango yoyote ambayo inafanywa na baadhi ya viongozi wa ODM kutaka kukipeana hiki chama kwa serikali ya Kenya Kwanza ama kimilikiwe na William Samoei Ruto ili aweze kusimama na ODM pale mwaka wa 2027. Bintiye Raila Amolo Odinga, huyu Winnie Odinga, akizungumza kule jijini Mombasa, aliwaonya viongozi ambao wako na nia ya kutaka kukiuza hiki chama cha ODM kwa serikali ama kwa William Samoei Ruto. Alizungumza hadharani na akasema kwamba chama cha ODM hakiwezi kikauzwa na yeye atasimama wima na viongozi wengine ambao wanapinga huu utawala wa William Samoei Ruto. Winnie Odinga, watazamaji wangu, ambaye alionekana kuwa kimya, hakuwa anazungumzia sana mambo ya kisiasa wakati babake alikuwa hai. Sasa hivi ameanza kujitokeza na msimamo wake ni kama tu ule wa baba yake. Hapa watazamaji wangu, William Samoei Ruto atakuwa na kipindi kigumu kwa sababu juhudi zake za kutaka kuleta mgawanyiko hapa ndani ya ODM huenda hazitafaulu, na kama zitafaulu basi itamaanisha ODM itabaki vile ilivyo, na wale ambao wanataka kuondoka ndani ya ODM waondoke tu wakamsupport William Samoei Ruto, lakini chama cha ODM kivunjike ama kimilikiwe na William Samoei Ruto ni jambo ambalo watazamaji wangu litakuwa ni vigumu kufanyika ndani ya chama cha ODM. Kuna huu ujumbe wa watazamaji wangu ambao ningependa kuwawekea, mumsikize vizuri Winnie Odinga akizungumzia kuhusiana na njama ambayo inataka kufanywa na baadhi ya wanachama wa ODM ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na William Samoei Ruto na kupanga vile ambavyo wanataka kuihamisha hii upande wa ODM na sasa ijiunge na UDA ikuwe kitu kimoja. Hebu sikiza huu ujumbe mfupi kutoka kwa Winnie Odinga, mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Aki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao Winnie Odinga aliuzungumza kule jijini Mombasa ambako ODM inaendelea kusherehekea miaka 20, na msimamo wake ni ule ule msimamo wa James Orengo, ni ule ule msimamo wa Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna. ODM haiwezi kuvunjika ama kukua chini ya William Samoei Ruto. Malengo na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza najua ni kutaka kusimama na hiki chama kabisa na uweze kukichukua tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Lakini sasa mipango yao, watazamaji wangu, imeanza kuvunjika, mipango yao imeanza kusambaratishwa. ODM itaendelea kusimama wima, na kama tu vile ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema ya kwamba hawawezi kukubali ODM ivunjike, wa kutoka atoke. Wewe kama ukubaliani na mipango ya ODM toka tu. Na ninaposema kukubaliana na mipango ya ODM simaanisha kwamba ODM iendelee kubaki ndani ya broad based government. Hapana.
Ule msimamo wa ODM ni kusimamisha presidential candidate kwenye uchaguzi wa urais ujao wa mwaka wa 2027, na sio William Samoei Ruto, ni presidential candidate mwingine tofauti. ODM imechukua miaka mingi kutengeneza jina, imechukua miaka mingi kutengeneza supporters na kuleta imani yao kwa wananchi. Lakini sasa endapo itadhubutu kuvunjika ama kuleta mgawanyiko na kuruhusu tu wasimame na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, hivyo ndio ODM itakuwa imepoteza umaarufu na hivyo ndio ODM itakuwa imeisha, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi wanapinga huu utawala wa William Samoei Ruto. Zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wanaona ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza inaelekea pabaya na nchi inaelekea vibaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa endapo ODM nayo itakubali kuingia katika hilo gari ambalo linaenda kuanguka, hiyo serikali ambayo inaendelea kupingwa na kukataliwa na vijana wa Gen Z, nayo ODM hivyo hivyo ndio itakuwa imepoteza supporters na haitaaminika tena, hata sio kwenye uchaguzi wa 2027 peke yake. ODM sasa hivi ndio iko na wakati mzuri wa kutengeneza jina lake baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia. Je, ODM itasalia kama vile ambavyo ilikuwa ama sasa ni chama ambacho kitavunjika na hakitawahi kuwa the same kama vile ambavyo kilikuwa chini ya Raila Amolo Odinga? Unajua ODM sasa hivi inasherehekea miaka 20, lakini hatujui hii ODM baada ya miaka 5 ijayo itakuwa wapi. Hilo jina ODM litazidi kuwa kweli maarufu ama litakuwa limeisha? Chama kitakuwa kimegawanyika, chama kitakuwa kimevunjika, na ni nani ambaye atasababisha huo mgawanyiko? Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government. William Samoei Ruto sasa hivi hajui atafanya nini wala atatenda nini ili kumiliki hii ODM, kwa sababu najua maono yake na ndoto yake ni kutaka kuchukua hii ODM imsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hata wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, kuna kipindi kulikuja kukakuwa na tofauti kati yake na Edwin Sifuna hadharani kabisa. Edwin Sifuna akazungumza tofauti na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto aliposimama akasema ya kwamba yeye kama mwanzilishi wa ODM anaweza kuita wale waanzilishi wa chama cha ODM na viongozi wengine waweze kumchukulia hatua na kumpatia nidhamu ama kumdiscipline. So unaona watazamaji wangu, William Samoei Ruto alianza kutaka huu uongozi wa ODM kutoka kitambo. Alitaka hii ODM imuunge mkono kabisa. Lakini sasa mahali imefikia watazamaji wangu, ni kama mambo yanafanyika kinyume kabisa na vile ambavyo yeye anataka. Na unajua watazamaji wangu, leo hii ODM ikiamka iseme party leader wao ni William Samoei Ruto, ujue ODM kuna viongozi ambao watafurushwa kabisa, viongozi kama Orengo, viongozi kama Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, hata Winnie Odinga. Kuna watu ambao watazamaji wangu wataondolewa kabisa ndani ya ODM kwa sababu William Samoei Ruto hawezi kukubali kufanya kazi na viongozi ambao hawakubaliani na yeye, ambao wanampinga. Hata unaona sasa hivi ndani ya hii UDA watazamaji wangu, hakuja kuwa na mizozo sana, na wale ambao walionekana kutofautiana na UDA kama kina Cleopas Malala sasa hivi wako wapi? Waliondolewa, hawapo tena ndani ya UDA. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui kama ODM itaendelea kuwa na muungano, kuwa na huo umoja na kufanya kazi kwa pamoja. Wasikubali kugawanywa, wasikubali kufanywa waanze kuleta chuki, wasizungumze kitu kimoja. Na unajua wanavyozidi kutengana na kila mtu kuzungumza mambo yake, hivyo ndio chama kinazidi kukufa, ndio chama kinazidi kupoteza umaarufu na kuisha nguvu. Hiki chama cha ODM, nimemaliza watazamaji wangu, huu ndio wakati wanastahili kukaa chini waone vile ambavyo wataboresha hiki chama cha ODM kuliko vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliacha kikiwa pamoja, na wao wasiache kisambaratike. Wamesherehekea miaka 20 ndio, lakini baada ya miaka 5 hiki chama kitakuwa wapi? Kitakuwa the same, kitakuwa na yale yale malengo, kitaendelea kusimama na wananchi, kitarudisha imani yake kwa wananchi, ama ni chama ambacho sasa kitakuwa akiaminiki, ni chama ambacho kitachukiwa na ni chama ambacho wananchi wake ama supporters wake watajitenga nacho kabisa katika uchaguzi ujao na hata uchaguzi za miaka ya future. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na matamshi ya Winnie Odinga akisema ya kwamba chama cha ODM kuna baadhi ya wanachama wake ambao Wanafanya mazungumzo na serikali ama kuna vile ambavyo wanafanya ili waweze kukiuza hiki chama ama kukipeana kwa upande wa UDA. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona hii ODM itaendelea kusalia hivi ama itagawanyika? Na endapo itagawanyika, we unaona ni kina nani ambao watajiondoa na ni kina nani ambao watabaki? Kwa sababu itakapogawanyika ni kitu kimoja tu ambacho kinaweza sababisha hii ODM igawanyike, na ni hicho kitu ni uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hapo watazamaji wangu, ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi kama wataamua kumsupport William Samoei Ruto, kwa sababu kuna wale ambao wako na wananchi, wale ambao wako na ground, hao wanasema ODM i front presidential candidate 2027, na kuna wale ambao wako na serikali ya Kenya Kwanza ambao hao hata wananchi hawana shughuli na wao. Kusupport serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi, watazamaji wangu, ni kama umejikatia tu tiketi ya kuwa one term. Wananchi hawawezi wakakuamini kwa sababu unakula meza moja na serikali ambayo imekuwa ikiua vijana wa Gen Z, imekuwa ikiwateka nyara, gharama ya maisha iko juu, unaona corruption, afya, elimu. Yani hayo mambo yote watazamaji wangu yamekuwa ni changamoto na shida ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla tamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.